Wa Wapo TV, karibu sana. Leo ikiwa ni siku ya kongamano kubwa kabisa la vijana. Hili ni kongamano la pili la vijana hapa BCIC Mbezi Beach. Ni kukaribishe sana katika kongamano hili uweze kujua vijana walioshiriki katika kongamano hili wana maoni gani kuhusiana na kongamano hili, lakini pia kuhusiana na wasilisho ambayo limetolewa na mwangalizi mkuu wa Wapo Mission International Askofu Sylvester Gamanywa. Kama vijana wamelipokea vipi? Na mbele yangu hapa ninapozungumza na wewe niko na binti ambaye ameweza kushiriki katika kongamano hili. Yeye anayo mambo mengi ya kutueleza kuhusiana na kongamano hili. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za kwako?
Salama.
Naam, tueleze kwa ufupi tu kwamba wewe kama kijana, baada ya wasilisho la Askofu Gamanywa, ulikuwa unatarajia nini katika kongamano hili?
Mimi ambacho nilikuwa natarajia kwenye kongamano hili, nitarajia labda atatueleza kuhusu mambo ya masomo peke yake. Lakini cha ajabu ametufundisha kuhusiana na maisha nje ya masomo, kama kuweza kujikwamua kiuchumi ili tuweze kufikia ndoto zetu.
Naam, kama ulivyomsikia huyu ni binti ambaye ameweza kushiriki kwenye kongamano hili, ameelezea matarajio yake baada ya wasilisho lililotolewa na Askofu Sylvester Gamanywa. Lakini kwa upande wako binti, nilikuwa nataka nifahamu una maoni gani sasa baada ya wasilisho ambalo limetolewa na Askofu Gamanywa katika kongamano hili la pili la vijana?
Mimi maoni yangu ni kwamba aendelee makongamano kama haya yaendelee kuwepo ili kuweza kuwapa elimu vijana wengi. Maana wengi wanadhani kwamba ukiwa unasoma huwezi ukawa unafanya kazi zingine tofauti na masomo. Kwa anategemea kwamba akimaliza chuo anaenda kuajiriwa, ndio huwa anashindwa ataanzaje kujikwamua kiuchumi.
Labda maoni yako sasa ni yapi kuhusiana na makongamano kama haya ambayo yanafanyika kwa ajili ya vijana? Wewe una maoni gani kuhusiana na makongamano kama haya?
Mimi maoni yangu ni kwamba makongamano kama haya ikiwezekana yawepo mara kwa mara na sehemu tofauti. Maana kama mimi natokea mkoani na sijaiona kongamano lolote kama hili. Nilivyokuja huku chuo Dar ndo nikashiriki kwa mara ya kwanza.
Umetokea mkoa gani na unasoma chuo gani?
Nimetokea Mbeya, nasoma CBE.
Una wito gani sasa kwa vijana wenzio lakini pia na wanachuo wenzio ambao wamekuwa wakimisi kushiriki kwenye makongamano kama haya? Tunaona wewe ni shuhuda mzuri sana na umeona vitu ambavyo vimewasilishwa na Askofu Gamanywa. Una wito gani kwa vijana na wanachuo wenzio kushiriki kwenye makongamano kama haya?
Mimi nashauri tu wakisikia kuna kongamano kama hili, wasipange kukosa. Maana unaweza ukawa umekaa, umeshikilia tu kusoma, mambo mengine ya nje ya elimu ujifunze. Kama ukija huku unaweza ukajifunza ukawa mjasiriamali mdogo mdogo, hatimaye ukafika mbali.
Asante sana. Na mtazamaji wa Wapo TV, huyo ni mmoja wa binti ambaye ameweza kushiriki kwenye kongamano hili la pili, kongamano la vijana hapo ukumbi wa BCIC Mbezi Beach. Ameeleza mambo mengi, ameeleza mafanikio, lakini pia ameeleza jinsi gani alivyoweza kulipokea kongamano hili. Mtazamaji wa Wapo TV, kama unavyoona hapa nyuma yangu nipo na jopo kubwa sana la vijana ndani ya ukumbi huu wa BCIC Mbezi Beach, leo ikiwa ni lile kongamano la pili, kongamano la pili la vijana ambalo linafanyika hapa ukumbi wa BCIC Mbezi Beach. Vijana wengi wamefurika kutoka madhehebu mbalimbali ya dini wameweza kufika ukumbi huu wa BCIC kuweza kusikiliza lile wasilisho au lile fundisho au Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa ambalo ameweza kuliwasilisha kwa siku hii ya leo kwa vijana walioshiriki mahali hapa. Na hivi ninavyozungumza na wewe mtazamaji, hapa mbele yangu nipo na kijana ambaye amefanikiwa kushiriki katika kongamano hili. Yeye atajitambulisha jina lake na kisha atatueleza kuhusiana na wasilisho ambalo limetolewa na Askofu Gamanywa. Yeye alikuwa anatarajia nini kabla ya kongamano hili kufanyika mahali hapa. Karibu sana, jitambulishe jina lako alafu tueleze kwa ufupi kabisa wewe ni nani, umetokea wapi, lakini pia kabla ya wasilisho hili kongamano ulikuwa unatarajia nini?
Asante sana ndugu mtangazaji, nimefurahi sana. Kwanza ndo mara yangu ya kwanza kuja katika kongamano hili la vijana. Pia naitwa Samson Manase, natokea katika shule ya Temboni Sekondari Government. Nimefurahi sana pia nimejifunza mambo mengi ambayo yamefundishwa na askofu wetu Bishop Sylvester Gamanywa ambaye alikuwa katika mafundisho ya hali ya juu, na pia nimepata mafundisho ambayo ya baraka sana ya kunijenga mimi kama kijana, jinsi gani kijana ambaye nitaendaje katika njia mpasayo ya kumpendeza Mungu. Pia nimejifunza mambo mengi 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 sana ambayo hata mimi nitafundisha wenzangu ambao hawajafanikiwa kuja katika kongamano la siku ya leo.
Sawa, kutokana na wasilisho hili ambalo limetolewa na Askofu Gamanywa, wewe kama kijana, nini maoni yako kuhusiana na ile ambayo limefundishwa?
Maoni yangu ni kwa vijana kuwasihi tumtake Bwana na nguvu zake. Tunaona kwamba watu wengi wanapotea sasa hivi kutokana na mitandao ya kijamii, na tumeona pale tathmini ya Bishop Sylvester Gamanywa kwamba 60% ambayo tulikuwa katika fursa na katika tathmini ambayo alikuwa ameifanya pale ilikuwa vijana ambao wameharibika sana, lakini sisi kama vijana tunapaswa sisi kama vijana tumtake Bwana na nguvu zake ili tuweze kushinda vile vikwazo vya shetani.
Naam, mtazamaji, huyo ni kijana ambaye ameweza kushiriki katika kongamano hili, lakini pia ameeleza masuala mengi kuhusiana na namna ambavyo yeye ameweza kupokea kongamano hili na lile wasilisho ambalo limetolewa na Askofu Gamanywa. Kijana, nikirudi kwako, hebu tueleze kabisa kwamba kuhusiana na kongamano kama hili, wewe kama kijana una maoni gani katika muendelezo au kufanyika kwa makongamano kama haya kwa vijana?
Ndio, kwanza tumpongeze askofu wetu kwa sababu ya kuanzisha programu hii ya kualika shule mbalimbali, kualika watu mbalimbali, vijana mbalimbali kutoka madhehebu tofauti tofauti ili kuja kujifunza pamoja jinsi gani kama kijana ataenenda katika njia ipasayo. Na pia nazidi kuomba au kumuomba Bishop azidi kuanzisha makongamano kama haya. Na pia tumeona kwamba mwezi wa 6 pia kutakuwa kongamano hili, kwa hiyo kuwe na mwendelezo ili kujenga taifa ambalo ina taifa ambalo la vijana kumcha Mungu, ambao vijana hao watasaidia taifa siku ambazo zipo mbele zetu.
Asante sana. Na mtazamaji wa Wapo TV, huyo ni mmoja wa vijana ambao wamefanikiwa kushiriki katika kongamano hili kubwa kabisa la vijana.